Wanaume sasa hivi ukisema ni kichwa hakifiti, ukiweka kwenye shingo bado hakifiti, kinafiti miguuni. Hiyo sio sawa.
Ni Mchungaji Victoria Ntenga ambaye anaratibu shughuli za vijana kanisa la KKKT Dayosisi ya Dodoma akizungumzia kasumba ya vijana wa kiume wasiojishughulisha kufanya kazi jinsi inavyomuumiza.
Hata ukiwa na
Akiongea mbele ya kamera ya channel ya mtandaoni ya Banda Media ofisini kwake amesema.
jicho langu vijana wa kiume ndio kilio changu, maana kampeni zilifanyika sana, wanawake, watoto wa kike, watoto wa kike na wanawake wameamka sasa hivi, wanajitahidi kufanya kazi, lakini wanaume imekuwa ni shida. Unajua mtoto wa kiume anaweza kukaa nyumbani mpaka anamfikisha miaka 45. Yaani anakuwa nyumbani, anatamani kuoa, anaoa, hapo pote nyumbani. Lakini anategemea baba yake alete chakula, ale yeye na mke wake na mtoto aliyezaliwa. Kujibidiisha yeye mwenyewe hawezi. Na wengine pia wanaona kwamba kwa sababu yeye alichosomea ni kitu fulani, hawezi kufanya kazi nyingine. Anatamani tu asema afanye kazi ya fani yake. Lakini hapana, kwamba kama umekosa kazi ya fani yako, kazi nyingine unaweza kufanya. Ndio maana napenda sana wanaposema watu wa vijana wanaenda JKT. Wakitoka kule angalau wakifika huku mtaani, anaweza akaanzisha kitu chochote akafanya, akakifanya kikaonekana. Lakini hii ya kukaa nyumbani afanye kazi yoyote, yani hata kama kuna ng'ombe lazima kuwe na mfanyakazi wa ng'ombe, wakati yeye hana kazi yoyote. Anaamka saa 4, akitoka hapo anakunywa chai, anaoga, anaenda kutembea, akirudi jioni tena wamama wengi ndio wanawaharibu watoto. Mama naomba hela ya vocha, mama tena ndio wanatoa. Yaani inakuwa ni shida. Hicho kitu kinaniumiza sana kwa vijana, hasa vijana wa kiume. Na ni kundi ambalo tulishaona kwamba tuliona kwamba wanaume wana haki sana, tukawa kama tumewaacha, lakini sasa hivi lazima tuangalie watoto wa kiume ili tuweze kuwasaidia.
Mchungaji huyo akagusia malezi kutoka kwa wazazi na walezi jinsi yanavyowaathiri vijana wa kiume.
Unajua mtoto anapokuwa huwa anaangalia sana wazazi wake pia, ila kuna vitu ambavyo anafundishwa. Sasa hivi wazazi wengi wako busy, wanafanya kazi, hawana muda wa kukaa na watoto wao, wanahangaika kuwatafutia chakula, sio kuwalea, kuwatafutia chakula wawe na maisha mazuri, lakini hawapati yale malezi ya kuwaimarisha. Kwa mfano kama baba anatakiwa amfundishe mtoto wake nini maana ya kuwa baba, nini maana ya kuwa mwanaume. Mtu anakuwa anafahamu, anafundishwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine mtoto anaangalia, anaona kwamba kumbe kuwa mwanaume nakaa naangalia TV, dada yeye ni jikoni kupika, kufagia, kuosha vyombo, kulea mdogo wake na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo inakuja inaleta shida. Ndio maana hata akiwa mkubwa anataka akae. Na sasa hivi kuna vilio hivyo kwamba wamama wengi ndio wanalea familia zao kwa sababu wababa wametulia na wanaona kwamba ni sawa. Lakini kama mtu angekuwa amefundishwa toka mwanzo, anaelewa kwamba kama mimi ni mwanaume, mimi ni baba. Mimi ni baba, ni kichwa cha nyumba. Nini maana ya kuwa kichwa cha nyumba? Hapo sasa anatakiwa afundishwe. Na kanisa la tufundishe tulikuwa kama alikuwa anasema kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba, maana yake ni nini? Kuwa kichwa cha nyumba sio kukoroma tu. Kuwa kichwa cha nyumba anatakiwa uwajibike. Tena Biblia imesema wazi kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kwa hiyo baba anatakiwa asimame. Lakini huyo kijana asipofundishwa hawezi kusimama kama baba. Kama na mwingine akasema, yani wanaume sasa hivi ukisema ni kichwa hakifiti, ukiweka kwenye shingo bado hakifiti, kinafiti miguuni. Hiyo sio sawa. Hata ukiwa na baba wa namna hiyo utakuwa na hivyo. Hata watoto wanaona kwamba kumbe baba yuko hivi. Tena mbaya zaidi baba akiwa lezi na watoto wa kiume wanaona mbona baba anakaaga tu, anaenda kutafuta ni mama, naye akiwa mkubwa anafanya hivyo hivyo, atatamani kukaa mke wake akatafute, kitu ambacho sio sawa sawa.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.